Ule utabiri ambao uliendelea kusemwa kwa wakati wote, hakika taarifa hizi zinazoendelea kuonekana katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo, bila shaka ni taarifa ambazo zinawadhoofisha sana wananchi ambao wamekuwa wakikipa nguvu na kukipa sapoti Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Yani bila shaka kwa Mchungaji Peter Msigwa, lakini pia kuweza kuona hii vita inayoendelea kati ya Tundu Antipas Mughwai Lissu pamoja pia na Freeman Aikael Mbowe, kila mmoja hataki kukubali na hataki kushuka, na kama tunavyojua siku zote mafahali wawili wanapokuwa kwenye zizi moja, maana yake ni swala ambalo ni lazima litaleta utata. Lissu hataki kushuka, mwenyekiti pia naye Mbowe hataki kukubali. Kila mmoja anajiona ni mwamba na kila mmoja anajiona kabisa kwamba kile anachokizungumza ni sahihi. Yaani ukijaribu kusikiliza, kila mmoja ana pointi na fakti kwa upande wake. Ukimsikiliza makamu mwenyekiti Tundu Antipas Mughwai Lissu kwa fakti zake zina make sense kwa asilimia yake, lakini pia hata kwa mwenyekiti Freeman Aikael Mbowe anapokuwa na nafasi ya kuzungumza, manake na yeye huwa ana make sense. Basi imefikia hatua watu wanaona kabisa kwamba kwa huu mgogoro ni heri hawa watu wawili waweze kuondoka tena, kama itabidi kwa staili hiyo, kama kutakuwa na mgogoro mzito ndani ya chama ambapo unaweza ukakifanya Chama cha Demokrasia na Maendeleo kuweza kutoweka, basi hawa viongozi wanaweza wakafukuzwa, tena wakafukuzwa bila ya wao kuweza kujijua, kwa sababu itafikia hatua kama mgogoro utakuwa ni mzito, manake wale wanachama kutokea Chama cha Demokrasia na Maendeleo kwa kanda ya taifa hawatoweza kukubali kabisa. Ni swala ambalo pia litakuwa ni vigumu kuweza kukubali kabisa mgogoro uendelee kuitafuna Chama cha Demokrasia na Maendeleo, bali ni hawa viongozi kuweza kuritaya na kuendelea na harakati zao za kisiasa, kwa sababu hawawezi kukubali hawa watu wawili, kwa sababu chama ni kikubwa kushindwa Lissu, chama ni kikubwa kushinda pia mwenyekiti Freeman Aikael Mbowe. Kwa hiyo itakapofikia hatua hawa viongozi wanashindwa kuweza kufikia katika hatima nzuri na hatima njema ya kuwafanya wanachadema waendelee kukipa sapoti chama chao, maanake itafikia hatua watu hawa wawili ni heri wakahamia katika upande wa pili. Ndio maana kumekuwa na utabiri wa kila mmoja kuweza kuzungumza kati ya hawa wawili, Lissu ama mwenyekiti Freeman Aikael Mbowe, kuna mmoja ama wote wana uwezo wa kuhamia katika chama cha CCM. Unaweza ukaona ni vigumu na haiwezekani, lakini ninakwambia tena na ninarudia tena, kati ya mwenyekiti Freeman Aikael Mbowe ama makamu wake Tundu Antipas Mughwai Lissu, basi kabla mwaka haujapinduka wa mwaka 2025 utaona maajabu mengi na utaona utabiri mkubwa ambao ulitabiriwa kwa miaka ya nyuma. Kama sio Lissu kuondoka kwenye chama hicho na kwenda kwenye chama cha CCM, basi mwenyekiti Freeman Aikael Mbowe ama wote wanaweza kuondoka na wakawa katika uzi wa kijani. Tukutane kwenye comment kwa kile ambacho tutakachokuwa nacho cha kuweza kuzungumza, kama ni sehemu ya maoni na kuweza kujenga pia Chama cha Demokrasia na Maendeleo baada ya migogoro inayoendelea kuitafuna na kudhoofisha chama cha Chadema. Hii ni Hatuboy Media, cha msingi tukutane kwenye comment.